Na mara baada ya kumalizana sasa na kombe la klabu bingwa barani Afrika, maana ya mchezo wa Al Ahly walikuwa wakikaribishwa na Simba, Simba akipata ushindi katika mchezo huo uliokuwa mkubwa na kuvutia, uliokuwa unatazamwa na watu wengi sana ulimwenguni. Sasa Simba wanahamishia nguvu zao, macho na masikio ya mashabiki wengi hii leo ni kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup, ambao kwa kiasi kikubwa pia hawa Simba ndo mabingwa watetezi na wanakutana na timu ya African Lyon ambao kwa kiasi kikubwa pia Simba wanaingia kwenye pambano hili wakiwa na kumbukumbu ya ushindi katika michezo iliyopita. Itakumbukwa hii ni knockout. Kwa ukipigwa hapa unakaa pembeni, unawapisha wale wanaosonga mbele. Kwa hiyo huu ni mchezo mwingine tena ambao wekundu wa Msimbazi Simba wanaeleza nyasi za dimba la Mkapa hii leo zitawashwa moto na kuwapa show ya kibabe African Lyon. Na hii ni mara baada ya kuweza kumalizana na michuano hiyo sasa ya klabu bingwa barani Afrika. Wenyewe wanasema mara baada ya ligi ya mabingwa sasa wanarejea kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup dhidi ya African Lyon leo saa 1 za usiku kwenye dimba la Mkapa, ambako moto utawaka dhidi ya Simba hawa dhidi ya African Lyon, ambako wenyewe wanaeleza kwamba na wenyewe pia ni Simba. Kwa hiyo wanakutana kwenye pambano kubwa ambalo kwa kiasi kikubwa pia lina taswira ya tofauti. Simba walifanya mazoezi kwa maana ya maandalizi kuweza kuwakabili African Lyon, huku kocha Didi Gomes da Rosa akieleza kwamba hii leo atawapa nafasi wachezaji wengi ambao waonyeshe mashabiki kwamba nao wamo vizuri, lakini ni kutoa nafasi pia kuweza kuwapumzisha wachezaji waliocheza kwenye mchezo wa Al Ahly sababu wanahitaji kupumzika. Kocha Didi Gomes akizungumzia maandalizi ya kikosi chake kuelekea kwenye mchezo wa hii leo saa 1 za usiku kwenye dimba la Mkapa. Lakini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram akiweka bayana kuhusiana na kuelekea kwenye mchezo huo, lakini pia akiandika jambo kuelekea kwenye mchezo dhidi yao na African Lyon mara baada ya kumalizana na kibarua kikubwa na kigumu kilichokuwa kikiwakabili miamba hao wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, kwa akiwa na wakilishi pekee pia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na kwa kiasi kikubwa pia akiwa na wakilishi wenza wa michuano ya kimataifa, kwa maana wengine wakiwa kwenye kombe la shirikisho kwa maana ya Namungo ambao wameangukia kwenye kundi D wakiwa na Nkana the Red Devil na timu nyingine tofauti tofauti, na hivyo kwa kiasi kikubwa pia wanayo kazi ya ziada ya kuweza kuhakikisha kwamba wanafurukuta huko na kuweza kujinasua na kwenda kwenye hatua itakayofuata. Itakumbukwa kwamba Simba wanaingia kwenye mchezo huu dhidi ya African Lyon kuweza kupapatuana na kuonesha nini ambacho wanakihitaji kwenye mashindano haya tofauti. Itakumbukwa Simba ndo mabingwa watetezi kwa maana ya kile ambacho kwa kiasi kikubwa pia wanakitazama ama kinatazamiwa kuweza kuwa sehemu hiyo, kwa maana ya mabingwa watetezi kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup, ambako kwenye finali walicheza dhidi ya Namungo, ambayo hiyo ndio nafasi Namungo iliyowapa kucheza michuano ya kimataifa pale kunako dimba la Nelson Mandela, ambako Simba alibuka kuwa mabingwa wa kombe hilo na hivi sasa ni mabingwa wa watetezi. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa pia wanaingia kwenye pambano hili wakifahamu vizuri kwamba kazi kubwa walionayo ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo stahiki na yanayoendana na kile ambacho wanakihitaji kwa maana ya taswira halisi ya malengo yao, na kama ambavyo wamekuwa wakieleza pia wanayo malengo mama, lakini pia wanayo mtazamo wao kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini kubwa zaidi wanatazama kwenye mchezo huu nini ambacho wanaweza kukifanya na kuweza kuhakikisha kwamba wanaibuka na matokeo. Lakini kuhusiana na kitu gani ambacho kinaendelea, ni kitu gani ambacho kinafanya kuweza kuwa sehemu mojawapo, ni hichi ambacho kinasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi kuweza kuwa sehemu mojawapo ya matokeo ambayo Simba wanahitaji kuweza kuyapata dhidi ya African Lyon. Lakini pia kwa maneno ya kocha Didi Gomes, manake wanakwenda kutengeneza moja ya rotation kwenye mchezo dhidi yao kuweza kuona namna gani ambavyo kila kitu kinaweza kwenda sawia bin sawil kadiri ambavyo wao wamepanga kuweza kushuhudia kile ambacho kipo. Anaeleza ni nguvu moja ni kile ambacho kinashuhudiwa kwa maana ya African Lyon ndo watakuwa nyumbani, lakini pia wamechagua kuweza kuchezea kwenye uwanja wa Mkapa, lakini itapigwa saa 1 za usiku, na baadhi ya wachezaji ambao walicheza kwenye ule mchezo maana yake hatoshuhudia, hawatakuwa sehemu ya mchezo huu kwa maana ya Kila kitu ambacho kilikuwepo, kila kitu ambacho kilifanyika na kila maandalizi ambayo yameshakwisha kufanyika kwa upande wa Simba wenyewe ni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba baadhi ya wachezaji ambao hawakucheza wanapata rotation kutoka kwa kocha na kuweza kuwa sehemu ya kikosi hichi, na kocha mwenyewe amekiri kwamba atafanya rotation kuona namna gani ambavyo baadhi ya wachezaji watapata nafasi ya kuweza kutumika na kuwa sehemu mojawapo. Anaeleza kwamba kila kitu ambacho kimeweza kuchukua nafasi kimeweza kuwa katika wakati mzuri. Nusu fainali ni moja ya malengo ya Simba kwenye klabu bingwa barani Afrika, lakini hata hivyo lengo letu kuu ni kushinda tena ubingwa wa ligi kuu na FA. Hayo ni maneno aliyozungumza Haji Sunday Manara wakati akiweka bayana kuhusiana na mitazamo tofauti tofauti na kile ambacho amekieleza kwamba kuelekea kwenye mchezo sasa huu ambao wanatazamia kuwa miongoni mwa michezo migumu, licha kwamba African Lyon wenyewe wanajinasibu kwamba huenda wakapata matokeo ambayo wanayatarajia kwa upande wao na mengine mbalimbali, pamoja na rotation ambayo kocha ameeleza kwamba wanaweza kaifanya kwenye mchezo wa hii leo, lakini wana Simba wengi pamoja na mashabiki kiu yao kubwa ni kuweza kuona wanapata matokeo dhidi ya African Lyon, lakini pia kutazamia kitu gani ambacho kocha anakwenda kukifanya, kwa maana kikosi gani anaweza kukianzisha kwa siku ya hii leo ambacho kinaweza kikapa matokeo wekundu hawa wa Msimbazi Simba, ambacho pia kwa kiasi kikubwa kinaweza kuwa sehemu hiyo. Ikiwa uwanja wa Mkapa hii leo Simba itakaribisha African Lyon kwenye mchezo wa kombe la shirikisho ambao pia utachezwa majira ya saa 1 za usiku chini ya kocha mkuu Didi Gomes da Rosa. Unakuwa ni mchezo wake wa kwanza kwenye kombe la shirikisho mara baada ya kurithi mikoba ya Sven Vandenbroeck ambaye pia alitoa taji hilo msimu uliopita. Hiki hapa ni kikosi cha Simba ambacho kinatarajiwa kuweza kuanza dhidi ya African Lyon, ambaye yuko Beno David Kakolanya, yuko Kameta Duchu, lakini yuko Gadiel Michael Mbaga, Kennedy Juma Wilson, Ibrahim Mohamed, Jonas Gerard Mkude, Saidi Ndemla, Meddie Kagere, Bernard Morrison, Miraji Athman, Ibrahim Aji Migomba. Anaanza Beno David Kakolanya golini, David Kameta Duchu, Gadiel Michael, Kennedy Juma, Ibrahim Mohamed, Jonas Gerard Mkude, Saidi Ndemla, Meddie Kagere, Bernard Morrison BM3, Miraji Athman pamoja na Ibrahim Ajib Ibrakadabra. Anatarajiwa kuweza kuwa miongoni mwa mapambano yatakayotazamwa zaidi, kwa maana ya kile ambacho kinaweza kuwa sehemu mojawapo. Itakuwa Simba anaingia kwenye mchezo akiwa na tahadhari kubwa sana. Matokeo ya Simba ya 2-3 dhidi ya Mashujaa kwenye mchezo wa kombe la shirikisho uliochezwa uwanja wa Mkapa Disemba 26 mwaka 2018 yanaogopesha Simba na kuwafanya waongeze umakini kuikabili leo African Lyon. Zama za Patrick Aussems ambako alipoamini kipa namba 2 Deogratias Munishi na mshambuliaji wake Adam Salamba walikutana na balaa hilo, jambo ambalo leo uongozi haupendi kuona ikitokea. Majira ya saa 1 za usiku Simba inaendelea na kocha mkuu Didi Gomez itakuwa na kibarua cha kufanya mbele ya African Lyon ambao pia ni wenyeji kwenye mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya 32 bora. Simba ni mabingwa watetezi, wanakutana na African Lyon wanaoshiriki ligi daraja la kwanza ikiwa na hesabu ya kuwavua ubingwa ili iweze pia kushiriki mashindano ya kimataifa. Ofisa habari wa Simba Haji Manara ambaye pia amesema kuwa wanakumbuka kilichowakuta mbele ya Mashujaa katika uwanja wa Mkapa, hivyo wataingia na kwa nidhamu mbele ya wapinzani wao hao. Tunatambua kwamba tumeshawahi kupoteza kwenye mechi zetu za kombe la shirikisho mbele ya Mashujaa, pia iliwahi kutokea mbele ya Green Warriors, hivyo tunawaheshimu wapinzani wetu na pambana ili kuweza kupata matokeo. Uzuri ni kwamba kila mchezaji anajua malengo ambayo tunayo. Hesabu zetu ni kupata matokeo chanya, bado tuna nafasi ya kufanya vizuri, ila tunawaheshimu wapinzani wetu. Hayo ni maneno aliyozungumza Haji Manara kati akizungumzia mchezo huo, lakini pia kuelekea kwenye pambano hilo ambalo ni kubwa na kwa kiasi kikubwa linao sura ya kipekee kwa maana ya pande zote mbili, timu zote zinazokutana hapo. African Lyon wenyewe pia wanafahamu kwa kiasi kikubwa kitu gani ambacho wanakwenda kukutana nacho na kitu gani ambacho kinaweza kuwa katika nyakati tofauti tofauti za kuzitazama, lakini pia kuziweka bayana. Ni show ya African Lyon dhidi ya Wana Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha Kidai anafanya rotation. Mtazamo wako ni upi kuelekea kwenye mchezo huu? Unaona mchezo wa aina gani? Utabiri wa matokeo ni upi? Kikosi ambacho kinaanza nimeweza kuelekeza hapo. Unaweza pia ukakitabiri cha kwako kisha tukaenda sambamba zaidi. Mimi ni mwanamichezo mwenzako, jezi namba 4 mgongoni, miongoni mwa Central Back hatari zaidi.